Wana lambalamba, klabu ya Azam Football Club ilithibitisha kupokea ofa ya vilabu viwili vikubwa barani Afrika, kimoja Tanzania, kimoja Sudan. Nazungumzia Al Hilal ya Sudan pamoja na Simba Sports ya Tanzania. Nazungumzia ofa ya Prince Dube, striker hatari kwelikweli katika nchi yetu ya Tanzania, mchezaji ambaye wekundu wa Msimbazi wanahusishwa, lakini pia kuna taarifa za ndani chini kabisa inaelezwa ya kwamba kuna kivuli cha Young Africans ambao kiko chini kwa chini. Mimi leo ninaye mzee wa Maokoto, lakini pia ninaye Fintan Urola, wewe naye pia ni mwananchi,
Finta na Aurora. Mimi ndio rais wa mashabiki duniani wa Yanga Afrika.
rais wa mashabiki
Rais wa mashabiki duniani wa Yanga Afrika kokote walipo. Mimi ndio chairman, mimi ndio rais wao na vyeo hivi. Alafu ni shabiki 001 wa Yanga Afrika.
001 wa Young Africans.
Sawa kabisa.
Sasa tuanzie hapa, naanza na mzee wa Maokoto afu nakuja kwa shabiki namba 1 wa Young Africans.
Mimi ni 001.
Okay.
Cheo hicho cha Sekeli JR.
Hiyo hatutaki. Kunaga kitu kama hicho. Mnapeana vyeo ovyo ovyo huko.
Mimi sina nakwambia sasa, waziri mkuu wa mashabiki, waziri mkuu wa mashabiki ni Mwalimu Yanga.
Wakati hamjui toka enzi hizo. Sisi tunapewa cheo hicho tumeingia. Umesikia ngoja nikwambie? Tumeingia na shilingi 5 pale Kaunda. Hivi anajua?
Rais ni Sekeli JR.
Shilingi 5 ile shilingi 5.
Unaingia nao unaenda kulipia uwanjani.
Kulipia tumeenda kuangalia mazoezi.
Huyo ni Young Africans.
Mazoezi. Pembeni huku Kaito yuko Rifat Saidi, Kenneth Mkapa, kuna Steven Nemes, Saidi Mwamba Kizota, umeelewa? Ndio hizi hizo tunaingia sasa sisi, wao wanakuja kupiga kujipa vyeo sasa hivi. Msijipe vyeo bwana.
Okay, shabiki namba 1.
Tuachane nayo.
We, hey, okay.
Turudi tujikite kwenye mada yetu kuhusiana na hii mada unayoongelea.
Bana kwanza hii mada unayoongelea wewe, hii mada unayoongelea kwanza nataka niseme kitu kimoja. Sisi katika uongozi wa mpira Tanzania, nadhani kuna Yanga imeleta vitu fulani vipya. Nadhani unaviona wewe kwamba hatujazoea kung'ang'aniana wale wale wachezaji, akitoka Simba lazima aende Yanga, akitoka Azam lazima.
Ende Yanga.
Leo injinia kaonesha ukijana wake na jinsi alivyokuwa na akili nyingi sana. Unajua mtu mpaka akakae pale ukute GSM anaitwa injinia, si mchezo. Ni mtu mwenye akili, ni injinia kweli kweli by professional.
Alafu ni engineer kweli kweli by professional, ni engineer by profession.
Kwa sasa utakuta, nataka nikwambie kitu kimoja. Leo hii tumeacha ile tabia ya kusema tumng'ang'anie huyu, tumng'ang'anie huyu. Leo kuna maskauti wetu wanazunguka, wako nchi mbalimbali huko duniani. Wakichungulia sehemu na wote kawapa kazi nani? Injinia. Ndio maana leo unakuta tuna kina Pacome. Mlikuwa mnawajua? Hapana. Leo tuna nani? Aziz Ki. Aziz Ki alipokuja watu walikuwa wanamdharau, maneno maneno mengi. Lakini sasa ndio mchezaji anayeongoza kwa piga matobo wachezaji wengi wa Simba na Azam.
Hata goli la jana nikuibie siri, hata goli la jana lilikuwa tobo.
Yani mama yangu. Sasa yule jamaa mimi niko naomba kitu kimoja.
Hata goli la jana lilikuwa tobo.
Unajua ukiwa unapiga matobo, sisi zamani tulikuwa tukicheza mpira wa makaratasi, ukimpiga mtu tobo unampiga busu la mbali tu. Mashaallah. Yaani yule jamaa nilikuwa nataka awe anapiga matobo vitu kama vile. Umeshanielewa?
Bwana nimefunga mimi bwana. Kunakoendea utatufungulisha.
Hapana, tunapoelekea pazuri tu, hamna shida, wote tumefunga, lakini Mwenyezi Mungu atatusamehe. Huu ni utani mdogo tu, wala sio mkubwa sana.
Huu ni utani. Bana, unadhani
Kwanza ndugu mwandishi, nisikukatishe. Naomba kama wananisikia wapenda michezo kwa ujumla, ili swala la kumng'ang'ania mchezaji kama nyanya lifike sasa, tuseme basi mchezaji anapoomba kuondoka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, basi aruhusiwe tu, kusiwe na vitu vya kumkwamisha, vizingiti vingi na nini visivyowezekana. Hii sio fair kwa mpira wetu wa Tanzania.
sasa hapo unawaambia Azam na Dube?
Ndio maana yake. Na hata hawa madunduka wenyewe walikuwa ndio wa kwanza kushabikia kwenye mitandao ya kijamii, sawa, na wakataka Dube awekewe shinikizo la hela nyingi na nini, kwa maelezo ya kwamba Yanga ndo anamtaka tuwakomoe na nini na nini, na watu wakajaa kichwa kichwa wakajipika pale. Lakini mpaka sasa hivi waliopeleka ofa za kwenda kumtaka Dube, nafikiri umemsikia mwenyewe kutoka kwa Zakazakazi, ni Simba na Al Hilal ya Sudani.
Mzee Maokoto?
Yanga yuko pale
Kwa taarifa ambayo nipo inaeleza kwamba hizo mbili zimetajwa kama geresha, lakini wanakuambia kwamba mchezaji mwenyewe, kwa taarifa ambayo nimezipata za ndani, najua wewe ni mwanachama wa Young Africans.
na
Najua kuna vitu ambavyo itakuwa ni ngumu kuvizungumza kwa haraka, lakini kwa taarifa ambayo ipo ya chini inaeleza kwamba mchezaji mwenyewe Prince Dube anaitaka Young Africans,
kama
kwamba taarifa ambayo
Sasa subiri nikwambie. Mchezaji anapoing'ang'ania Young Africa anaing'ang'ania kwa sababu gani? Hivi hebu niambie.
anataka mafanikio
Wewe unaona kabisa kwamba Almasi ile pale, Pale kuna kokoto, utaenda kufuata kokoto.
Sasa wewe yuko na Azamu miaka yote hiyo.
Sasa ndio maana amepata kombe gani?
Anaishia kwenye kombe la mbuzi. Hata ingekuwa wewe ana kombe gani?
Kaya haya na kombe gani? Azam toka amekuja.
Hata kombe la Mapinduzi la kwao la washinda.
Haya, wewe tuseme ameenda kwa Makolo.
Atakosa kwenda kutafuta changamoto nyingine.
Tuseme ameenda kwa Makolo. Ataenda kufanya nini?
Kuna wazee kule kina Saido, kina nani kama hivyo na Chama akiondoka kule, kumebaki nani tena?
Kuna watu
Kwa hiyo Prince Dube tunaweza tukategemea msimu ujao kumuona Young Africans.
akipendaje? Sisi hatumkatalii.
Likitokea tutashukuru alhamdulillah.
Ikitokea atamchukua.
Kwa sababu naelezwa hili la Al Hilal na Simba Sports. Hii ni kwamba imefichwa, lakini kuna mkono wa Yanga ndani.
Sikiliza, nataka nikwambie kitu kimoja. Mchezaji yoyote anayetaka maendeleo, nataka nikwambie anayetaka nini? Maendeleo. Ni lazima atatafuta timu yenye maendeleo. Usije ukashangaa kwamba kina nani wale wa nani huyu Mbappe wa PSG anataka kwenda Real Madrid.
Una akili wewe?
Unajiuliza ni kwa sababu gani? Madrid wamepita wachezaji wangapi wazuri? Kina Luis Figo, kina Ronaldo, nani wote wamepita pale. Lakini sasa leo sisi timu ambayo ilikuwa na hikma kubwa Tanzania ndio unaiangalia Yanga Afrika. Yaani kila mtu anachungulia Yanga. Kwa kila mtu anatafuta fursa ya kwenda sehemu sahihi. Ukiwa Yanga, yani unatamani mwenyewe kwenda. Yani wewe mwenyewe unasikia kama sasa hivi washabiki wa Yanga sasa hivi tunatembeaga. Mimi hata gari yangu naendeshaga barabara nzima. Watu wanaulizaga, "Wewe mbona unakaa katikati ya barabara?" Hii Yanga itaniumiza mimi.
Unakata kwa raha.
Yani natembea hata sasa hivi nikiwa natembea mwenyewe natembea huku nadunda taratibu, wala sina papara. Kwa sababu nataka nikwambie kwamba hawa viongozi waliopo hawa
Acha nikuibie siri tu Fintani Aurora. Si tumeenda nani? Tumeenda Ruangwa huko kwenda kuangalia mechi ya Yanga na Namungo. Sawa? Nimefika mimi kwenye gesti, vyumba vilikuwa vimejaa pale. Nikafika, jamani, nilikuwa nahitaji chumba, kuniangalia tu hivi. Maokoto mzee wa Yanga. Ngoja kuna mtu mmoja namtoa huko haraka, subiri kwanza. Akaenda akatolewa mtu kule. Nikaenda nikapelekwa mimi. Chumba kile kilikuwa cha shilingi 35,000. Nikamwambia kwa vile ni mzee wa Yanga utalipia 20,000. Nikamwambia msije mkaletea fujo ukafungiwa. Hapana mzee, hiyo nyingine hata mimi mwenyewe nitajazia. Nikakuta chumba nimeandaliwa vizuri kabisa. Sasa wewe hebu angalia Yanga hii raha zake zilizopo. Huo nimekupa mfano wa nani tu Ruangwa huko. Achilia mbali sehemu tunazoenda kote na nini. Acha. Rwanda ndio ilikuwa balaa.
Kwa hiyo Yanga raha.
Rwanda balaa, si nchi ya watu kule Rwanda Lakini tumekwenda
Rwanda.
Bana Rwanda sasa hivi sema tu hatutaki kuongea ukweli.
Rwanda, hoteli niliokaribishwa mimi, alafu ile kuonyesha nani
Hatutaki kuongea ukweli. Sasa hivi watu wana ujauzito huko. Wanasubiri maana toka tulivyoondoka
tunamwomba tu kwanza
Hivi mimi nataka nianzie kwa mzee Maokoto.
watu wengine wameshajifungua.
Mzee Maokoto vipi? Rwanda kutoka salama kweli?
kwa mimi
Ongea ukweli wako.
nje ya kamera wataniuliza. Nataka univunjie ndoa.
Mimi nataka nikwambie kwamba Rwanda watoto watakaozaliwa safari hii ni wana Yanga wako wengi. Watu walitangaza ndoa mapema pale. Wengi tu walitangaza ndoa. Sitaki hata kwa
Hadi semaji.
Unafanya mchezo nini wewe?
Sasa wewe utafikiri we kijana mdogo unaisemea timu nzuri kubwa kama ile utashindwa kuonekana.
Rwanda? Acha. Timu nzuri, timu yenye mafanikio.
Hata yule angekuwa sasa hivi ana sura mbaya angeonekana handsome. Kwa sababu si uko Yanga. Uko Yanga lazima utaonekana handsome, kwani usionekane? Kwa sababu uko timu kubwa, uko timu yenye hekima, uko timu yenye heshima. Ndio timu iliyopo sasa hivi. Wewe sasa hivi sisi hatutaki mdomo mdomo. Na sasa hivi unajua kama tumepangiwa wale jamaa wale Yanga wenzetu wa South Africa kule.
Ndio tunataka tuonyeshe watu mpira wa duniani.
Ni Yanga wale pia.
Wale ni kama Yanga tu kwa sababu jezi zao zinafanana na sisi.
Yanga.
Lakini mimi nataka niseme kwamba tumepangiwa, ila ule upangaji mzima ule mimi nilikuwa nasema sio sawa. Sio sawa kwa sababu gani? Hatujakataa kukutana nao. Ni timu kubwa, ni timu tunaiheshimu, lakini pia na sisi vile vile ni wakubwa. Ni wakubwa kweli kweli, si wakubwa kidogo. Unajua kuna tabia moja kusema kwamba eti sijui mpaka uchukue African Champion League ndio uonekane wewe timu kubwa. Hapana. Timu kubwa unaweza ukazipiga hizo hizo na kila siku usichukue kombe na ukaonekana mchezaji mkubwa, timu kubwa. Lakini nachoongelea ni kwamba hawa jamaa walivyoona timu zetu za Tanzania mbili zimeingia, wakaamua sasa hawa ili kuwakatisha tamaa tuwapangie vigogo.
Sasa ile vigogo kwani sikuna kuchagua vile vidude? Kwani sinatokea bahati tu au vile kwa alama vipi?
Vile vidude
Mimi nasema imekuwa vizuri zaidi.
bana, vile vidude nao vina alama yake.
Vitaonyesha
Kwa alama kama hichi kimekuwa alama.
Vimeweka alama, wewe kachukua ile.
wacha waeke wasieke.
Lakini ndio maana tunachosema Mungu ni mkubwa.
Sisi itaonyesha pumba iko wapi, mchele uko wapi.
Sisi sikiliza.
Si tarehe 30 tunaomba mje kwa wingi sana Benjamin Mkapa. Tena uzuri mechi saa 3 tumesha sali sisi kasoro tarawih tutakuwa tumesha sali mpaka Isha. Si ndio?
Isha itakuwa imeshapita na tarawih mpaka zile 8 zile ushapiga umeingia ndani mle.
Isha imepita. Naam. Kwa sisi tunawaambia waje watu waje kwa wingi ndani, ndio watajua kweli kwamba Injinia ni injinia kweli kweli au ni injinia wa nini?
Kama 8 hivi utakuwa ushapiga. Sasa nachoongelea mimi
Afu ana akili yule jamaa yule. Akaulizwa, Edi, toa prediction yako katika CAF Champions League, akasema kwa kweli mimi naona finali itakuwa kati ya Mamelodi na Al Ahly. Akajiacha kabisa yeye kama hayupo vile. Lakini ukija kuangalia nyuma ya kapeti, mpira linalopigwa na Yanga unalikuta Barcelona, unalikuta Arsenal.
Mzee Makodo, kuna watu wana wasiwasi.
Eti kuna timu inacheza zaidi ya nani? Kwa Afrika hii.
Kwa Afrika
Ukitoa Yanga anayecheza mpira ule Mamelodi.
mzuri Mamelodi tu.
Na ndio maana tutapishana naye.
Achana na Al Ahly sijui nini sijui.
Ndio maana tulikuwa tunaomba tukutane naye.
Al Ahly unasikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Al Ahly sio timu unayofikiria wewe. Hawa sasa hivi tumewafungisha mdomo. Na tumewafungisha mdomo ni Yanga Afrika. Mtu Mwarabu anakufa kwake, anakufa kwetu.
Anakufa kwetu.
Yani hiyo tayari ni full stop. Leo wewe kocha akija leo kocha yoyote wa kimataifa anashuka pale airport. Anauliza kuna timu gani yenye hekima na heshima kubwa Tanzania hii iliyokuwa na makombe mengi ya ligi. Utasema timu gani?
Da Young Africa.
Sasa ndio hiyo. Nani kamfunga mbovu wake mara nyingi?
Yanga.
Sasa ndio timu zenye heshima. Sasa leo wao kidogo wanapapatika papatika, wakifika hapa kidogo wanaanza kusema oh, tunaishia robo. Si hatuishiagi robo, si tunaweza kashangaa tunakwenda finali babangu.
Sio kushangaa we.
Hiyo ndio Yanga Afrika.
Sio kushangaa.
Kwa sababu mwaka jana, sikiliza, ngoja kwanza.
Rekebisha kauli, kata kauli kwanza.
Ngoja. Mwaka jana tumesemaje? Mwaka jana tumesemaje?
Walianza na kauli hizi. Subiri kwanza.
Tulifika wapi?
Walianza na kauli hizi.
Tulifika wapi mwaka jana?
Subiri finali.
Haya, subiri. Rais wetu subiri, rais wetu alisemaje?
Na tukamfunga huko huko.
Engineer Hersi Said alisemaje? Mwaka huu tunakwenda nini? Robo. Sisi tumemaliza, ni kama tumechukua ubingwa.